Misako mikali ambayo kimsingi lengo ni kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya kihalifu. Na kazi hii tumeianza zaidi ya wiki mbili, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba watu wote wanaojihusisha na vitendo vya mauaji au wanaojihusisha na vitendo vya wizi wa injini za boti au wale wanaojihusisha na vitendo vya wizi kwa maana ya kuvunja nyumba usiku na mchana na kuiba vifaa mbalimbali vya nyumbani zikiwemo television, lakini pia wale wote wanaojihusisha na vitendo vya madawa ya kulevya, lakini pombe haramu ya moshi, tunavizuia, tunawakamata na kuwafikisha mahakamani. Katika msako huo ambao ni mkali sana, unahusisha idara mbalimbali za jeshi letu la polisi, watuhumiwa 46 wamekamatwa. Hawa wako katika makosa mbalimbali ambao wameyatenda. Kati ya hao watuhumiwa wanne wanashikiliwa na wanahojiwa kwa kina na tunao ushahidi wa awali na mwisho tutawafikisha mahakamani. Hao watuhumiwa wanne wanatuhumiwa kumuua mtu mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Nixon Jumbura Muyenji maarufu kama Mabuku. Huyu ni mtu aliyekuwa na umri wa miaka 47, ni Mjita na alikuwa akifanya kazi za usaidizi kwa maana kusimamia sheria kama mwanamgambo katika eneo ambalo lipo kwenye kisiwa cha Bezi. Huyu ni mwanamgambo wa serikali ya kijiji cha Bezi. Tarehe 20 mwezi huu wa 9 majira ya kama saa 4, mtu huyu aliweza kushambuliwa na kundi la watu baada ya kuwa ametekeleza majukumu yake ya kumkamata mtuhumiwa ambaye alikuwa anadaiwa kufanya kosa la wizi. Baada ya kumkamata, watu ambao walikuwa upande wa kundi la yule mhalifu walimvizia mwanamgambo huyu na baadaye wakamshambulia sehemu za kichwa na baadaye akaweza kufariki dunia. Na bado tunafanya uchunguzi wa kina kwa sababu yapo madai baada ya kumshambulia walimchukua na kumzamisha kwenye maji, yani ziwani. Watuhumiwa hawa na wengine wote walioshiriki watakamatwa na tutahakikisha wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia watuhumiwa wengine wamekamatwa kwa tuhuma za kuiba transformer. Hii transformer baada ya ufuatiliaji imeibiwa katika wilaya ya Sengerema. Hii ni transformer ambayo imeibiwa katika wilaya ya Sengerema. Unaweza kaona hujuma zinazofanyika kubwa kabisa na watu wenye tamaa, watu ambao sijui mtizamo wao ni upi. Wamekamatwa na tutahakikisha tunafuatilia kwa kina kuona wamewezaje kufungua transformer kama hii na hivyo kuweza kuichukua na walikuwa wanaipeleka wapi. Kama kuna kampuni nyingine ambayo inadhamini wizi, tutahakikisha tunajua mwisho wake. Tumewakamata wakiwa na betri za minara ya simu katika mazingira ya kawaida. Binadamu au mwananchi wa kawaida huwezi kuwa na minara hii wakati wewe huna kampuni ya simu, lakini wakati huo huo wewe huna workshop ambayo inashughulika na minara ya simu. Kwa hiyo hawa ni wezi na tunawahoji tuone wameiba kwenye minara gani, minara ya kampuni gani ya simu, na hizi ni hujuma, tutahakikisha wanafikishwa mahakamani. Tuko mtaani, ndio maana leo unaona tuko Ilemela hapa na kazi inaendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.